Twende, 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 twende.
Kuna kazi ya kutetea Chama cha Mapinduzi kishike dola. Kwa hiyo kwa yale ambayo mimi nilikuwa nimeaishia, na hakikisha kabisa nitaendeleza ili mradi nini, tuendelee kutoka hatua tuliofikia, tuendelee hatua nyingine. Kwa hiyo niwaombe, uchaguzi wa kura za maoni umeisha. Sasa hivi tuko kwenye kutetea chama, wote tuwe kitu kimoja. Lakini nimemsikia katibu kata, kesho kutwa Jumatano kutakuwa na kikao hapa kwa ajili ya kuvunja makundi. Lakini mimi na imani kabisa wagombea wenzangu wote baada ya uchaguzi tulipeana mikono na walikiri kabisa nimeshinda kwa haki. Kwa hiyo nawaomba sana wale ambao mimi nimepata kura 192. Sijui nani alinipigia nani hakunipigia. Mimi niseme kwamba nimepigiwa na watu wote. Na washukuru wote. Mmenielewa vizuri? Kwa lugha za kejeli naomba zisiwepo. Lugha za tambo naomba zisiwepo. Sisi wote ni CCM moja. UWT, wazazi, vijana, Chama cha Mapinduzi, wote kitu hichi. Na wananchi wa Bonyokwa wote ni hawa. CCM oye!
Kuna wakati magrupu, kule magrupu ya CCM yanachafuka. Lakini natoa rai hata kwenye magrupu ya makanda ambako wanaandika vitu vya ovyo ovyo. Hatutaki kusikia tena vitu vinaandikwa vitu vya kuchochea. Sasa hivi ni chama kwanza. Mtu baadaye imeshaisha. Kwa hiyo hata sita kuchukua hatua kwa mwanachama yeyote atakayevuruga kwenye magrupu. Kwa hiyo lazima tuheshimu taratibu za chama chetu. Chama chetu tunakijua kina taratibu na kanuni zake, lazima zifuatwe. Kwa hiyo mtu yeyote atakayeleta habari zake za kutaka kutuvuruga kwanza kwa kejeli wale ambao kura zao hazikutosha, mimi siko tayari kukubaliana na mambo hayo. Nitamchukulia hatua yoyote bila kuogopa, bila kujua ni nani. Kwa hiyo lazima tuheshimu taratibu zetu za chama zinavyoelekeza.
Tumekuja leo mahali hapa kwa ajili ya kumsindikiza Mheshimiwa diwani wetu mteule wa Chama cha Mapinduzi Tumike Jabiri Malilo. Tumefurahi sana sana kwa uteuzi wake. Pili, kuja kuchukua fomu. Mimi ni mjumbe wa shina, mimi ni mwananchi. Tumekuja wananchi wengi sana leo. Tumefurahishwa na Mheshimiwa Tumike jina lake kurudi na pia kutetea nafasi ya udiwani kata ya Bonyokwa. Bonyokwa ni kata ambayo moja ni nzuri sana katika wilaya ya Ilala, katika jimbo la Segerea. Tumike yeye ni mpambanaji, mama mtafutaji, mama mwenye mipango na ni mwadilifu. Tumike alianza kipindi cha kwanza, hiki ni kipindi cha pili. Miradi mingi alianzisha. Sasa amepewa kipindi cha pili hiki ili afanye nini? Akapate kuimalizia. Kuna barabara, kuna mashule sekondari ya form 5 na form 6 ishaanza, kuna vituo vya polisi vinajengwa, kuna zahanati zinakamilishwa kwa uzuri zaidi. Pia ana mipango mingi sana kwa ajili ya wananchi wake, hasa kina mama na vijana na wasiojiweza au wenye mahitaji maalum. Tumike Jabiri Malilo ndio chaguo la Wanabonyokwa na tunampa mitano tena ili akapate kukamilisha vile ambavyo alivianza. Wananchi wa Bonyokwa, ombi langu kwenu, tukampambanie diwani wetu mteule ili tarehe siku ya uchaguzi Oktoba tukatike, tukampe mitano Samia Suluhu Hassan, tukampe mitano mbunge wetu Bonnah Kamoli, tukampe mitano Mheshimiwa diwani Tumike Jabiri Malilo. Wanabonyokwa nawaomba sana tukashikamane, tukatafute kura za nje. Hakuna chama kama chama cha CCM.
Tumekusanyika siku ya leo kwa dhumuni kuu kumsindikiza mheshimiwa wa ugombea wa diwani ndugu Tumike Jabiri Malilo. Hilo ndio dhumuni kuu lililotukusanyika siku ya leo. Ukichukulia Chama cha Mapinduzi ndio chama tawala. Kwa hiyo ukiangalia hali ya umati ulivyo hapa ni kwamba wote tunakubali yule ambaye chama kimempitisha kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunaomba mshikamano na kipindi cha kuvunja makundi. Tulikuwa kwenye wakati ambao kila mmoja alikuwa na kundi lake. Sasa tunatakiwa turudi pamoja, tushikamane kama chama tawala, kama chama dume, ili tuweze kutafuta kula kwa nguvu na kila hali na mali, ili tuweze kusimama na kushika dola.